Na mpendwa msikilizaji, mbele yako upo na mimi Maria Chacha ninayekuletea historia fupi ya wanakwaya hawa wa Unabii Butata ambao walipitia changamoto na misukosuko mingi katika kumtumikia Mungu, lakini pamoja na hayo hawakukata tamaa. Nipo na baadhi ya wanakwaya ambao wana shuhuda zao na watatuambia ni sababu gani ziliwapelekea mpaka wakauleta wimbo huu Ushukuriwe Mungu Wetu. Niko na baadhi yao, karibu tuweze kuwasikiliza.
Mimi kwa majina naitwa Zerulia Alex. Nilipata ajali mwaka 2018. Tulikuwa tunatoka kuimba Bunda. Mchungaji wetu Edadi alikuwa anawekewa mikono. Ila baada ya kupata ajali ilikuwa ni saa 11 jioni, ilikuwa siku ya Jumamosi. Nikafanyiwa operation kwenye saa 4 za usiku, halafu kuja kuzinduka nikazinduka kesho yake ilikuwa saa 7 za mchana, na ndugu zangu walikuwa wameisha kata tamaa. Ila bado ninamshukuru Mungu, bado ninamfanyia kazi yake kwa ajili ya kumuimbia. Mungu azidi kunibariki.
Nini ambacho kilitolewa kwako? Naomba umjuze mpenzi msikilizaji.
Mimi katika mwili wangu huu nilitolewa bandama.
Kwa hiyo mpaka sasa,
Mpaka sasa sina bandama.
Mungu akutie nguvu.
Amina.
Mimi kwa majina naitwa Amina Dishoni, ni mshiriki wa kanisa la Butata mwenye namba ya ushirika 25. Ni mwimbaji sauti ya kwanza. Nilipata ajali mwaka 2018 tukiwa tunatoka maeneo ya Bunda. Mchungaji wetu Edadi alikuwa anawekewa mikono. Tulipofika katika kijiji cha Chirorwe mteremko, gari lilipinduka. Gari lilipopinduka, mimi sikupata fahamu yoyote. Walikuja wa kutuokoa, mimi nilivunjika mkono. Baada ya kuwa nimevunjika mkono, kwanza nilipelekwa kwenye hospitali ya Kusenyi. Kutoka hapo nikapelekwa Musoma. Baada ya kupelekwa Musoma nilipata rufaa kwenda Bugando. Mpaka sasa ninaendelea kumshukuru Mungu, maana bila yeye uhai wangu ungekuwa umeshatoweka. Na nitaendelea kumtumikia Mungu mpaka mauti itakaponikuta. Mkono huu ndo ulivunjika, ndo ushuhuda wangu, maana Mungu alinisaidia. Alafu sehemu hii hamna mfupa. Yaani namshukuru Mungu maana naendelea kufanya kazi ndogo ndogo.
Namshukuru Mungu kwa uhai aliyotupatia. Ninakumbuka ilikuwa tarehe 24 mwezi wa 11 2018. Lile gari lilijiviringisha ama tairi yakawa juu, sisi tukawa kwa chini. Sasa kuja kutuokoa walikuwa wananchi walivyokuja, walikuja na jembe pamoja na panga, wakawa wanakata vile vioo vya gari, ndio wanatuchukua wanatuweka nje. Katika hiyo ajali mimi niliumia mkono wa kushoto, sehemu ya titi la kushoto pamoja na sehemu ya kifua. Lakini namshukuru Mungu bado niko hai, naendelea kumwimbia. Asante.
Mimi naitwa Peres Tole. Gari letu lilipata ajali kubwa, tulistukia tumeanguka. Tulipoanguka, mimi mkono wangu wa kushoto ulikandamizwa na chuma fulani cha gari, halafu nilizimia karibu nusu saa. Waimbaji wote waliondoka wakaniacha mule. Baadaye ndipo wakakumbuka, mzee wetu yuko wapi? Yuko wapi? Kuja kunichukua, nawaambia mkono umelaliwa na gari, umelaliwa. Wakarudi wakaenda kutafuta jembe, wakachimba. Mkono ulipotoka ndipo nikaondoka. Naendelea kumshukuru Mungu, maana bado ninaendelea katika uimbaji. Niinue sauti yangu kutokana na vile ambavyo Mungu alinifanyia neema hiyo.
Sauti yangu ulionipa, nitakusifu milele na milele.